Na kupitia electronics nimeweza kubuni kitu ambacho kutokana na elimu ile niliyoipatia electronics kwamba nimeweza kutengeneza kitu ambayo ni drip, ambayo ni drip ya electronics ambayo inaweza kutusaidia katika jamii yetu. Kwamba tunaona katika uhalisia wa maisha tunapokuwa mahospitali huwa kuna wagonjwa wengi tunaona kwamba wanakuwa wamewekewa drip ya maji au drip ya damu, lakini tunaona kwamba wauguzi wetu wanakuwa ni wachache na hata unakuta wanazidiwa, wanashindwa kutambua kwamba chumba fulani kwamba drip imeishiwa. Sasa kaja na solution ya drip hii. Hii drip ukiwa na drip, huu mfumo wa drip utakuwa huna haja ya kuangalia ile drip kwamba ina ujazo kiasi gani au ina asilimia ngapi, lakini hii drip yenyewe unapokuwa nayo itakuwa inakupa taarifa kwamba drip yako kwamba imekaribia kuisha au haijakaribia kuisha. Mfano wa hii drip kwamba ikibakiza 5% huwa inatuma SMS, na ile SMS itakuwa imezungumzia kwamba chumba labda ni chumba fulani, mfano kwamba Odi Kilimanjaro mgonjwa namba 6, ina maana yake kwamba chumba ni inaitwa Kilimanjaro, lakini ile drip ni namba 6 ambayo ni kitanda, kwamba imebakiza 5% itaanza kuwatumia SMS wauguzi mbalimbali ambao watakuwepo zamu, lakini ikishabakiza 2% itaanza kuwapigia simu. Ina maana hata endapo kama SMS ilikuwa hajaiona basi itamkumbusha kwa njia ya simu, lakini ikishaisha kabisa itawasha baza, ambaye ile baza ofisini kule itatumika kuwa kama kero, ili waende kwenye kubadilisha nini drip, ili ifanyeje iweze kuzima ile baza. Ina maana kwa namna hiyo tunaona kwamba electronics yetu tunaweza tukaitumia ikatusaidia nini katika jamii kwa namna moja ama nyingine, na tunaitumia electronics kutuletea manufaa kupitia VETA. Ni kutokana kwamba vifaa hivi vya afya huwa mpaka vipite kwenye nali ukaguzi. Sasa mfano wa TMDA, unaita TMDA kama ambao wale wakisha kunali wakishathibitisha sasa na kuruhusu, hapo ndio hiyo product inaruhusiwa kufanyika.
Kifaa kama hiki kinatumia muda gani kutengeneza?
Aha. Hiki kifaa kinaweza, kwa mfano unatengeneza drip 5, unaweza kutengeneza kwa siku 3 tu kukamilisha, endapo ukiwa na stand, kwa sababu program itatumika ni moja. Ina maana program ya hii ni hiyo hiyo itakayotumika kwa zote. Ina maana kitachofanyika ni kuweka kibegi kwa ajili ya kuwa unafunga hizi chupa na kuweka mashine yako ambayo hii itakuwa imebeba controller. Basi
Na wateja wenu wakuu ni watu gani?
kama nilivyosema awali kwamba hatujaanza kuzitoa, lakini tunatarajia kwamba ikipita, maana wateja tunaowatarajia itakuwa ni mambo ya afya. Mfano kama tunaweza tukazungumzia mahospitali ya serikali pamoja na watu binafsi.
Mmeshaanza kutumia?
Ya maana hizi ni product ambazo zitaenda kutumika kwenye upande wa afya, kwa sababu inadili na damu pamoja na maji.
Sorry, swali langu la mwisho.
Ndio.
Upatikanaji wa malighafi upoje?
Ndio. Upatikanaji ni simple kwa sababu vifaa vyote hivi ambavyo vinatumika vinapatikana kwa urahisi. Kwa mfano tukija kwenye vifaa ambavyo vimo ndani ambazo nazungumzia GSM, Arduino vinapatikana hapa hapa Dar, vinapatikana lakini ukija hata sensor hizi zinapatikana kwa urahisi. Ya maana hivi vifaa vyote stand zipo mahospitali, na hata kama mtu hana stand bado zinapatikana, zinauzwa.